Very good, very good, very good. Habari?
Your Excellency, karibu sana.
DMM, how are you? Wamatinga, habari? Waziri, how are you? Very well. Very good. Hello. Hello, PS. How are you, my dear?
Well, thank you, sir.
Very good. PS, jambo. Habari yako, Bwana Ndari? Very good. Very good, very good, very good. Chairman, habari? Nzuri sana. Habari ya maziwa? Very good. Nachunga vizuri? Very good. Habari Mokami? Very good. Hello, how are you? Hello?
Yes.
Welcome to my home county. Bishop.
Yes, please.
How are you, sir? Very fine, sir. Very good.
We've re-engaged with it again, and the main part of the dais, which is this section here, is what we are keen in finishing off as phase one. We estimate that this will take about 4 months, and ready 4 months will include this stadium, the podium VIP, will include also the track with tartan. We are going to replace this, and we'll also redo the pitch. The pitch already has some drainage, so it's just a topping and final finishing, which we're expecting the contractor will take a maximum of 4 months. The contractor is the same contractor we are using for the AHP behind here. He's already mobilized, sir, and we expect that he's moving along with work. Phase two then will work on the sitting areas on the northern side and the southern side, and also the eastern side, together with a canopy.
Not complete the tartan, and then we go and do the other civil works there.
Yeah.
You know, it will be very difficult.
Yeah.
Yeah, we have to, you know, let's just take 1 year and do the whole thing properly.
Yes, sir.
Because if we do it now in two steps, it might be problematic.
Yes, sir. Yeah. We will. Asante.
Karibu sana mheshimiwa.
Welcome to Rurimo project. The project which was allocated on the commercial blocks which are here, and this is the final product of the project, Your Excellency. It is G plus 11, that is 12 floors, with 468 units. Okay, this is the school, the final product of the school.
Nasi. Na watu wote waingie ndani.
Natoshogia Kindiki hae. Natoshogia Kindiki o mundu hae. Natoshogia Kiunjuri.
Tatu, kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii.
Leo sio siku ya siasa. Kuna siku ya siasa itakuja, kila mtu avae rangi yake, tukutane kwa kiwanja. Saa hizi tunaongea na tunapanga mambo ya maendeleo ya watu wa Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Na hii kazi mulitupatia nyinyi, mumetupanga na kazi. Kila mtu ako na kazi yake. MCA ako na kazi yake, mjumbe ako na kazi yake, governor ako na yake, mimi niko na yangu. 2022 nyinyi ndio mtasahihisha, mtatufanyia mtihani. Yule mtu ameanguka mtihani atembee nyumbani, yule mtu atapita mtihani aendelee na kazi. Ama mnasema nyinyi watu wa Nyeri? Si nyinyi ndio mtatusahihisha? Si nyinyi ndio wenye kazi? Ama mnasemaje? Si mimi mliniambia nipange mambo ya elimu? Si nimeajiri walimu 76,000? Si mliniambia nipange mambo ya kilimo? Bei ya mbolea si imeteremka kutoka 7,000 mpaka 2,500? Si kahawa ndio hiyo inalipa zaidi? Si chai ndio hiyo inalipa zaidi? Si maziwa tuko na minimum return? Si mliniambia nipange ajira hawa vijana? Si manyumba ndio hii inaendelea? Si vijana wanafanya kazi? Si mliniambia nipange masoko? Si masoko mimi najenga Kenya hii? Si mliniambia nipange barabara? Si barabara mimi najenga pande hii? Si mtihani mimi nangoja 2027? Nego kana tiguo. Si namna hiyo bwana. Uongozi si urembo, ni kazi. Si ndio? Si mnataka mtu ya kuwafanyia kazi? Si tukijenga barabara kila mtu anatumia? Si tukipanga soko kila mtu anatumia? Si tukipanga elimu vizuri watoto wote wanafaidika? Basi hiyo ndio kazi mlinipatia, na mimi nitafanya bidii. Ati mimi nizubae ati alafu nianguke mtihani? Ah, mimi siwezi hiyo. Sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja? Watu wa Nyeri tumeelewana? Mnasema tuungane, mnasema tushirikiane, tupeleke Kenya mbele. Hebu nione wale wanasema tuungane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Tulikubaliana ya kwamba lazima tupange njia za vijana wa Kenya kupata ajira. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja pale tukaanzisha ile mradi ya Blue Valley, ama inaitwa nini? Blue? Blue Valley pale. Pale tunajenga nyumba 460. Inaendelea saa hizi. Pia hapa hizi manyumba tunajenga hapa ni 400 pia na 60. Kwa sababu tunataka hii sehemu izalishe ajira ya vijana. Na namba 2, hii Nyeri kuna watu wanaishi katika vitongoji duni inaitwa slums. Wale wanaishi huko kule kwa Weitemere huko, tunataka wahame wakuje waishi hapa, wakae kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Na ile pesa wanalipa kule Weitemere ndio itakuwa ile pesa watalipa hapa, na hii itakuwa nyumba ya ghorofa 11. Mtaishi hapa na mtakaa kama Wakenya wengine. Tuwaondoe mahali penye hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo. Tumesema tunataka watu wa Kenya waishi na dignity. Stima sio starehe ya watu wachache. Stima ni haki ya kila Mkenya. Hapa Nyeri, mbali na ile tuliunganisha mwaka uliopita na hiyo mwaka ingine, mwaka huu, na nimemwambia huyu Alex Wachira ambaye anatoka hapa Nyeri ya kwamba huyu PS wangu huyu, ya kwamba tunaelewana jameni, watu wa Nyeri, for the next 7 months mpaka November, tunataka kuunganisha manyumba ya watu 11,000 mpya kwa huduma ya stima, na serikali ya Kenya imetoa milioni 850 ya kufanya hiyo kazi.
Neguo na Bwana Wachira, kwa sababu hii Nyeri kuna sehemu tofauti tofauti imebaki nyuma kiasi. Katika ile mpango inayofuata kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaongeza pesa ya Nyeri ya Ford, ya mambo ya stima shilingi milioni 600 ingine ya kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi. Si mnajua hii stadium imekwama siku mingi, hii stadium yenu ya Ruring'u. Sasa sikizeni, mimi nimemwambia huyu PS wangu Bwana Mwangi, sawa sawa, hii stadium nimempatia mwaka moja peke yake atengeneze mpaka aweke canopy ile ya juu, aweke viti, aweke tartan. Mimi nikuje nifungue next year same time like today. Tumekubaliana na watashirikiana na huyu Bwana Patrick Mariru, yeye ndio PS wangu wa defense. Tumekubaliana.
Tunashukuru wewe kwa sababu watu ya Mount Kenya region ni wakulima, ni wanabiashara, ni watu wa kazi, na ile miradi unatufanyia hapa itasaidia kukuza uchumi wa watu wetu. Ile kazi umefanya ya kusaidia kahawa yetu ipate bei, majani yetu iendelee kupanda bei, hiyo ndiyo kitu ya muhimu kwa watu wetu wa Nyeri na watu wa Mount Kenya. Sisi maneno ya siasa tunajua ikifika tutapiga siasa wakati huo, lakini kwa sasa tuhudumie wananchi, tuheshimu wananchi, tuheshimu viongozi wote, ili tukue na nafasi nzuri ya kushughulikia yale maneno ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa Nyeri na wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya kwa jumla.
Excellency the President na naibu wako na viongozi wote ambao wamekuja siku ya leo, sisi kama watu wa Nyeri tunawakaribisha hapa kwa mikono miwili. Your Excellency, tunafurahi umekuja, lakini tukiangalia rekodi yako umebakisha mara ingine 45 ya kuja hapa, kwa sababu tuko na rekodi ya vile mambo yako vile ulikuwa unakuja, na ukija tumepata mambo kama stadium hii, Your Excellency, miaka 7 imekwama. Asante sana. Miaka 7 imekwama, wewe umekuja kuikwamua. Tukiangalia hapa nyuma yetu housing project inaendelea. Your Excellency, pale Field Marshal soko inaendelea. Sisi tunataka kukuomba urudi na urudi tena. Sasa tunaweka tick, imebaki 45 times, ukuje na utuletee maendeleo.
Your Excellency sir, leo tutakuwa wachache kwa matamshi, kwa sababu tumesema kwa huu muda hamna siasa, ni kuja kuleta maendeleo. No atiriri andu a Nyeri, ndiramwirire huko ya Mũgĩkũyũ rĩ ĩtegagwo rĩrĩa ĩraikia katiguo. Your Excellency, vile nimewaambia hapa Nyeri kuna vilabu tofauti za kandanda, na nataka hawa vijana tuwashikilie, ndio Your Excellency waweze kuendesha talanta yao. Na nikimalizia Your Excellency, hivi vilabu kuna vilabu kubwa na ndogo, na tunataka tuwashikilie wote.
Si mnajua nikiwa hapa niko nyumbani. Hiyo kazi rais ametangaza na ile tumeanza, ni mimi nitasongesha mbele. Kwa hivyo naomba mtuunge mkono, rais aungwe mkono, ndio kazi tumalize tukiwa pamoja.
Watu wa Miariro hawatoshei huko Asian Quarter, na tunaomba utujengee sheds ndio waache kunyeshewa. Your Excellency, vile tumeongea na wewe, hawa watu wameanza maneno ya sacco na ni lazima tuwashikilie ndio waweze kuendelesha maisha yao. Githĩ tiguo?
Your Excellency, tunakukaribisha Nyeri na tunafurahia sana. Your Excellency, vile umekuja kupatia KDF uwanja yetu ya Ruring'u. Hapa niko na timu 10 19 na zote ni self-supporting. Tafadhali Your Excellency, ndio hizi timu ziweze kutumia hii uwanja, ututafutie support kidogo kwa hizo timu 19. Jambo la pili, Your Excellency, hapa katika Ruring'u, wazazi wa Ruring'u wanapeleka watoto wao mbali sana kusoma. Tunakushukuru sana kwa sababu umekubali kutujengea shule hapa katika mpango ya affordable housing kutoka grade 1, kutoka PP1 mpaka grade 9.